Mtangazaji, mchezo wa kesho utakuwa burudani tosha kwa washabiki wa mpira. Mimi naipa nafasi Dar es Salaam Young Africans kufanya vizuri kulingana na performance ya wachezaji wake ambayo imeweza kuwasajili. Performance ya wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans ni wazuri na kocha ni mpya, amekuja na formula nyingine mpya. Kwa hiyo Yanga tumeweza kushuhudia kwenye Yanga Day wameweza kufanya vizuri, wamecheza na Kaizer Chiefs, tumeona mikimbio yao, tumeona kimbiza yao, wameweza kushinda kwa goli moja Kaizer Chiefs, wakaondoka mahali hapa wakiwa na viulizo kwamba hii ni Yanga au ni timu nyingine. Kwa hiyo naipa nafasi kubwa ya kuweza kushinda Yanga.
Unaipa nafasi kubwa ya kushinda Yanga. Kwa hiyo unaamini kikosi chako ni kikosi bora kabisa. Naomba unipangie kwanza kikosi chako ambacho wewe unachokipa nafasi hapo kesho dhidi ya Simba Sports Club.
Kikosi cha Yanga ambacho nakipa weledi kuweza kushinda ni nambari 1 ni Diarra kama kawaida. Nambari 2 huyu mgeni ambaye anaitwa Yao. Tumemwona ni beki moja mzuri kuliko hata aliyetangulia kupita nani huyu Shabani Juma. Ana vitu vya ajabu sana. Kwa hiyo nambari 3 nampa Lomalisa kama kawaida yake. Nambari 4 wapo wageni wengi majina sijayakalili. Ila Yanga wako vizuri. Yanga wanakimbiza mpira. Tumeweza kushuhudia katika mechi ya Azam jinsi walivyokimbiza mpira hadi Azam wakapoteana. Kwa hiyo tushuhudie siku ya kesho mpira utakuwa mzuri sana. Simba watakimbizwa, hawataamini watu. Yanga ya sasa hivi ni Yanga mpya. Kwa hiyo tushuhudie mchezo ambao ni mzuri wa kiushindani.
Uwezo wa Robertinho tunaona ni kocha bora kabisa katika mifumo na mtu ambaye anajua kuzitumia sabu vizuri. Pia ni mzoefu katika ligi yetu ya Tanzania. Tofauti na Yanga, kocha wenu kwa mara ya kwanza sasa hivi ndio amekuja kuhudumu. Huoni kuna tatizo hapa kidogo?
Kwa Yanga hakuna tatizo, ila tatizo liko kwa Simba kwa sababu Simba hawajawa na muunganiko. Tumeweza kushuhudia Simba Day japo kwa wameweza kushinda, lakini tumeona ile timu ya Power Dynamos ikifika langoni kwao, bahati mbaya tu umaliziaji tu ndio umekuwa shida. Lakini Yanga wako vizuri, Yanga wanakimbiza. Yanga wanapopokonywa mpira wanaenda kukaba watu watatu. Kwa hiyo Yanga naipa kipaumbele kuweza kushinda mechi ya kesho kulingana na performance ya wachezaji ilionao.